Rama mama raba santa parada yakatata parabata ya moria remonomo shakata labata rama mama mama rama sakata. Mahali popote ulipo, inua mikono yako, sema e Mungu mtakatifu, sema e Mungu mtakatifu, ninalitukuza jina lako, nabariki mwezi wa 8 kwa jina lako Bwana. Ninakuomba mwezi wa 8 nikatembee katika utakatifu, kukujua wewe Mungu, mimi na nyumba yangu niyafanye mapenzi yako. E Bwana Yesu, e Mungu wangu, ninatangaza kwa jina la Yesu, mwezi wa 8 nitamwabudu Mungu peke yake, naye atabariki maisha yangu. Nitamtumikia Mungu peke yake, naye atabariki maisha yangu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mwezi wa 8 ninakutamkia wewe ni mwezi wa baraka kwangu. Ndani ya mwezi wa 8 ni mwezi wa baraka, sio mwezi wa laana. Mwezi wa 8 nitakula chakula vizuri katika jina la Yesu. Mwezi wa 8 nitatembea kwa neema ya Bwana, mimi na familia yangu, mimi na nyumba yangu. Mwezi wa 8 kwa jina la Yesu, hakuna magonjwa wala vifo kwenye familia yangu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Mwezi wa 8 hakuna hasara, bali kuna faida kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mwezi wa 8 ninatamka na kukiri maongezeko kwa jina la Yesu, maongezeko kiroho, maongezeko kiuchumi, maongezeko kielimu. Mwezi wa 8 ninatamka baraka, baraka kwenye maisha yangu. Mwezi wa 8, mwezi wa 8, mwezi wa 8 sitakuwa na hofu tena. Mwezi wa 8 napokea roho ya ujasiri na uhodari, kwa maana Bwana unalo neno unaloliachilia mwezi wa 8, na mimi nalipokea kwa jina la Yesu. Mwezi wa 8 ni mwezi wa kutembea katika wingu la Roho Mtakatifu. Ni mwezi wa kutembea kwenye viwango vikubwa vya ujazo wa Roho Mtakatifu. Ni mwezi wa kutembea kwenye viwango vya juu. Natangaza kupenya kwa jina la Yesu. Uzao wangu unapenya, familia yangu inapenya, kanisa langu linapenya, linapenya kwa jina la Yesu, linapenya kwa jina la Yesu, linapenya kwa jina la Yesu, linapenya kwa jina la Yesu. Tangaza, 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 tangaza kwa dakika moja, tangaza, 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 ongea unachokitaka. Mwezi wa 8 wafalme wa giza wanaongea, na wewe ongea yale unayoyanena, ndio atakuwa mwezi wa 8. Nakataa huzuni ndani ya mwezi wa 8 juu yako. Nakataa masikitiko ndani ya mwezi huu juu yako. Nakataa, nakataa kwa jina la Yesu. Nakataa, nakataa. Bwana ukumbuke uzao wako ndani ya mwezi huu. Bwana kusimamishe katika viwango vya juu sana ndani ya mwezi huu. Bwana akupe neema ya kumjua yeye ndani ya mwezi huu. Adui zako watakapokuja kwa njia moja, atawatawanya kwa njia saba ndani ya mwezi huu. Ndani ya mwezi wa 8, Roho Mtakatifu akuongoze kumcha Bwana. Roho mwezi wa 8, Roho Mtakatifu atuongoze kumtumikia Bwana ndani ya mwezi wa 8. Magonjwa ambayo tulikuwa nayo mwezi uliopita tutayatafuta, hatutayaona tena, kwa sababu Yesu amesema ya kwamba kwa kupigwa kwake msalabani mimi na wewe tumepona. Mwezi wa 8 ninatangaza furaha kwenye nyumba zetu, furaha na amani kwenye ndoa zetu. Natangaza watu kuokolewa, natangaza watu kuokoka, Mwezi wa 8 natangaza furaha ya Bwana kwa wana wa Mungu. Natangaza kicheko, natangaza furaha ya Bwana katika kumwabudu Bwana, katika kumtumikia Bwana. Natangaza furaha ya Bwana. Shanda raba raba kakata kakata sete te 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 te. Bado dakika moja, bado dakika moja. Ongea, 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 ongea. Ramakakatiti zarabakakatarade yamanakaradadada ramashatatata. Bwana anasema ya kwamba anasikia maneno ya kinywa chako. Rapesotopa ramanamanamana. Kila matamko mabaya yaliyotamkwa na watesi wako, yaliyotamkwa na watesi wetu, ninatamka kwa jina la Yesu kama mtumishi wa Bwana ya kwamba yatafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Natengua kila unabii mbaya uliowahi kutamka kwenye familia yako, uliowahi kutamka kwenye ardhi yako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Naachilia nguvu ya Bwana, naachilia nguvu ya Bwana. Walio wagonjwa kwenye nyumba yako wanyanyuke, wamepona sasa katika jina la Yesu. Ndani ya mwezi wa 8 nuru ya Bwana imeangaza, imeangaza kila kona, imeangaza kwenye uchumi. Utukufu wa Bwana uko juu yetu. Bwana ametutangulia mbele kama moto uteketezao, yuko upande wetu, shujaa wa msalaba. Shalabaradededeka shedemanamanamama. Kila bonde, kila bonde litashushwa, kila kilima kitashushwa. Rabatatatata ratatatatata. Mwezi wa 8 ni mwezi wa Mungu wetu kujidhihirisha kwa viwango vikubwa, miujiza inayopita akili za wanadamu. Mwezi wa 8 Bwana atatenda miujiza. Kila waamini watakuwa na shangaa tu, watakuwa wanashangaa tu, watakuwa na shangaa tu. Mwezi wa 8 Bwana anaachilia roho ya uweza ya kufanikisha mambo kiwepesi. Mkono wa Bwana unanyoshwa, Bwana anasimama upande wetu. Mwezi wa 8, pokea amani ya Bwana, pokea amani ya Bwana, pokea amani ya Kristo, pokea amani ya Kristo. Mwezi wa 8, mwezi wa 8, na kufungulia mlango wa habari njema. Kapokea habari njema nyumbani kwako, kapokea habari njema juu ya watoto wako. Utapokea habari njema, habari njema katika kanisa la Bwana. Kila tutakapokuwa tunasimama kwenye madhabahu ya Bwana, tutasikika habari njema, watu wakisema habari njema. Mwezi wa 8 shetani atasemwa, atasema tu Mungu. Mwezi wa 8 shetani atasemwa, atasema tu Mungu katika matendo makuu aliyoyatenda kwenye maisha yetu, aliyoyatenda kwenye familia zetu, aliyoyatenda. Mwezi wa 8, nyota yako ing'ae, nyota yako ing'ae, nyota yako ing'ae, watoto wako wang'ae, mke wako ang'ae, mume wako ang'ae, biashara yako ing'ae, kazi yako ing'ae, ing'ae kwa jina la Yesu, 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 ing'ae kwa jina la Yesu. Mwezi wa 8, adui zako watakapokuona wataanguka mbele yako, wewe na uzao wako unalindwa katika jina la Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Ubarikiwe mwezi wa 8, ubarikiwe mwezi wa 8, ubarikiwe mwezi wa 8. Nasi tumebarikiwa, nasi tumeinuliwa, nasi tumebarikiwa. Rapasatata ramakatarabo. Mahali popote ulipo, kama unaamini maneno yamekuwa ya kwako, pigia Bwana makofi ya shukrani, huku ukimwazimisha yeye, ukisema imeshakuwa. Andika.